Kitabu cha Matendo. Katika video ya kwanza, tuliona jinsi Luka alivyoanza kitabu hicho kwa kutuonyesha jinsi Yesu aliyefufuka alivyoinuliwa kama mfalme wa ulimwengu. Aliahidi kumtuma Roho Mtakatifu kama uwepo wake mwenyewe ili kuwatia nguvu wafuasi wake kwenda ulimwenguni na kushuhudia habari njema juu ya ufalme wake hadi atakaporudi siku moja. Basi vuguvugu hilo lilianza Yerusalemu wakati Roho alipokuja na akawafanya wafuasi wa Yesu kuwa hekalu jipya lililoahidiwa na manabii wa kwenye maandiko. Lakini jambo hilo lilizua mgogoro na viongozi wa Yerusalemu na kupelekea kuteswa kwa Wakristo. Lakini Roho alitumia mateso hayo kufanya jambo jema. Mateso hayo yalikuwa njia ambayo kwayo jamii za Yesu za Kiyahudi zilisukumwa nje ya Yerusalemu na zikawa vuguvugu la kimataifa lenye makabila mengi, na kanisa kuu la vuguvugu hilo la Yesu lenye makabila mbalimbali lilikuwa Antiokia, mji mkubwa zaidi katika sehemu hiyo ya himaya ya Kirumi. Tuliacha simulizi yetu wakati Barnaba na Paulo walikuwa wanahudumu katika kanisa la Antiokia, na Roho analishawishi kanisa hilo kuwatuma katika safari ya kimishonari ambayo inafungua sehemu mpya ya kitabu hiki ambayo ni simulizi kuhusu Paulo na wafanyakazi wenzake wakisafiri katika miji mbalimbali ya himaya ya Kirumi wakitangaza habari njema kwamba Yesu ni mfalme. Utume wa kwanza unatekelezwa ndani ya eneo linaloitwa Asia Ndogo ambalo linapatikana katika nchi ya Uturuki ya sasa na unakamilika kwa mkutano muhimu wa mitume Yerusalemu. Utume wa pili unapitia Asia Ndogo na kisha kuingia katika Ugiriki ya kale. Kisha utume wa tatu unapitia eneo hilo hilo tena na unakamilika kwa safari ya Paulo kurudi Yerusalemu. Sasa katika kusimulia simulizi hizi zote, Luka ameangazia mada kadhaa muhimu kwa kuzirudia. Kwanza ni utume unaoendelea kwa Israeli. Kila Paulo anapoingia katika mji mpya, anaenda kwanza katika sinagogi la Wayahudi kuwashirikisha kuhusu mfalme aliyefufuka Yesu na jinsi anavyojenga jamii mpya ya Mungu yenye makabila mbalimbali. Sasa mara nyingi watu wengi wanamtambua Yesu kama Masihi, lakini wengine wanampinga Paulo, wakati mwingine wanamtupa nje ya mji kama mwasi hatari ambaye anapinga Torati na desturi za Kiyahudi. Na mvutano huo unafikia kileleni baada ya safari ya kwanza na unasababisha baraza muhimu mjini Yerusalemu. Paulo anagundua kwamba kuna Wakristo wengine wa Kiyahudi katika mji wa Antiokia ambao wanadai kwamba bila watu wasio Wayahudi kuwa Wayahudi kwa kufanya tohara, kufuata Sabato na kutii sheria za chakula za kosher, hawawezi kuwa sehemu ya jamii ya Yesu. Lakini Paulo na Barnaba wanatofautiana vikali na kwa hivyo wanapeleka mjadala huo mbele ya baraza la viongozi mjini Yerusalemu. Wakiwa huko, Petro, Paulo na Yakobo, kaka yake Yesu, wote wanaonyesha kutoka kwenye maandiko na kutoka kwenye uzoefu wao kwamba mpango wa Mungu daima ulikuwa ni kujumuisha mataifa mengine kuwa sehemu ya watu wake wa agano. Kwa hivyo wanaandika barua inayohitaji Wakristo wasio Wayahudi waache kushiriki katika dhabihu za kipagani mahekaluni, lakini hawawahitaji wachukue utambulisho wa Kiyahudi au watii sheria za Torati. Sasa uamuzi huo ulikuwa na umuhimu wa kimsingi kwa historia ya vuguvugu la Yesu. Yesu ndiye Masihi wa Kiyahudi, lakini yeye pia ni mfalme aliyefufuka wa mataifa yote, na kwa hivyo kuwa sehemu ya watu wake si kwa msingi wa utambulisho wa kikabila wala kufuata sheria za Torati. Ni kwa msingi wa kumtumainia Yesu tu na kufuata mafundisho yake. Na ni uhalisia huu wa makabila mengi katika vuguvugu la Yesu ndio unaotupeleka kwenye mada inayofuata ambayo Luka anataka tuone katika safari za kimishonari, yaani mgogoro wa kitamaduni kati ya Wakristo wa hapo awali na ulimwengu wa Wagiriki na Warumi. Luka anasimulia migogoro kadhaa katika miji ya Filipi, Athene na Efeso. Paulo anaenda na kumtangaza Yesu kama ufunuo wa Mungu mmoja wa kweli na kama mfalme wa ulimwengu ambaye anadhihirisha kwamba miungu mingine na sanamu haina nguvu wala maana. Ujumbe wake wakati wote unachukuliwa kama wa kuleta mapinduzi juu ya namna ya maisha ya Warumi, na anashtakiwa kuwa yeye ni mwanamapinduzi hatari wa kijamii. Simulizi hizi zinaonyesha jinsi jamii za Yesu zenye makabila mbalimbali zinazomwabudu Mungu mmoja hazikuweza kulingana na mtazamo wowote wa kitamaduni unaotambulika na watu wa Kirumi. Ulimwengu wa kale haukuwa umewahi kuona watu wa aina hiyo, na Wakristo hao walizua mambo mengi zaidi ya kutiliwa shaka tu. Mada nyingine ambayo Luka anarudia ni jinsi Paulo na Wakristo wanavyoshutumiwa kila mara kwa uasi, hata uhaini, dhidi ya Kaisari mfalme wa Kirumi. Watu walimsikia Paulo kwa usahihi, alikuwa anatangaza kwamba kuna mfalme mwingine, Yesu. Na pia waliona kwa usahihi kwamba namna ya maisha ya Kikristo ilikuwa changamoto kwa maadili mengine ya kitamaduni ya Warumi. Lakini kila mara Paulo anapokamatwa na kuhojiwa mbele ya maafisa wa Kirumi, hawaoni tishio lolote na anaachiliwa huru. Simulizi hizi zinatuonyesha hali kinzani ambayo kanisa la hapo awali liliwasilisha kwa ulimwengu. Lilikuwa ni vuguvugu la kimasihi la Wayahudi, lakini lilikuwa na makabila mengi, limejawa na jamii nyingi ambazo ziliwachukulia kwa usawa wanaume na wanawake, matajiri na maskini, na watumwa na walio huru. Na wote walimtii mfalme Yesu pekee na si Mungu mwingine wala mfalme mwingine. Na kwa hivyo kuwepo kwao kulileta mapinduzi katika maadili ya msingi ya utamaduni wa Warumi. Lakini Wakristo hawakuleta tishio lolote la kijeshi kwa sababu Yesu aliwafundisha kuwa watu wa amani.
Kwa hivyo uhalifu pekee ambao Paulo na Wakristo wanaweza kushtakiwa nao ni kutotii hali iliyozoeleka wakati huo. Sehemu ya mwisho ya kitabu hiki inaangazia ushahidi wa Paulo ulioenea kutoka Yerusalemu hadi Rumi. Safari yake ya mwisho ya kimishonari inakamilika Yerusalemu, ambapo sifa yake tatanishi imeshaenea. Anashambuliwa na Wayahudi ambao wanafikiri kwamba ameisaliti Israeli, na hilo linavutia usikivu wa askari wa Kirumi ambao wanadhani kwamba Paulo ni gaidi kutoka Misri anayeanzisha uasi, kwa hivyo anakamatwa. Baada ya hayo, Paulo anashtakiwa kwanza mbele ya baraza la viongozi wa Kiyahudi mjini Yerusalemu na kisha mbele ya msururu wa viongozi tofauti wa Kirumi katika eneo la Kaisaria. Kuna gavana Feliki ambaye anamtuma Paulo kwa gavana mwingine, Festo, ambaye hatimaye anamsimamisha Paulo mbele ya mfalme Agripa. Anazuiliwa gerezani kwa miaka mingi licha ya kwamba katika kila kesi mashtaka dhidi yake hayathibitishwi, kwa sababu kile anachofanya ni kutangaza tu kwamba tumaini lake katika ufufuo limetimizwa katika mfalme Yesu. Huo sio uhalifu, lakini kufikia wakati huo taratibu za kisheria za Kirumi zisingeweza kumwachilia huru kirahisi, na kwa hivyo Paulo anaishia kukata rufaa afikishwe mbele ya mahakama kuu ya Rumi. Sasa ungefikiria kwamba muda huo wote wa kusalia gerezani ungemrudisha nyuma Paulo, kwa sababu shauku yake ni kuwa barabarani akianzisha jamii mpya za Yesu, lakini Roho anapanga kila kitu kwa wema katika kitabu hiki. Kifungo hicho kinampa Paulo muda wa kuandika nyaraka zake muhimu zaidi za kitume, ambazo zinakuwa njia ambayo kwayo urithi wake wa kimishonari utaendelezwa baada ya kifo chake. Hatimaye Paulo alihamishwa kama mfungwa na kupelekwa Rumi, na baada ya safari ya kuogofya na ya kutishia maisha katika bahari ya Adria, Paulo anaishia katika kifungo cha nyumbani mjini Rumi, akisubiri kesi yake iliyocheleweshwa. Anapata fursa ya kuwa na mikutano ya mara kwa mara inayomwezesha kuwafikia Wayahudi na watu wasio Wayahudi akiwa anaishi ndani ya nyumba maridadi. Na maneno ya mwisho ya kitabu hiki ni kuhusu jinsi Paulo anavyotangaza ufalme wa Mungu na kufundisha kwa ujasiri juu ya Bwana Yesu Masihi pasipo kuzuiliwa na mtu. Yote hayo yakitendeka chini ya mfalme Kaisari katika mji wa Rumi bila yeye kushtuka. Kitabu kimoja cha Luka Matendo kinafanya mengi zaidi ya kutupatia simulizi ya historia ya Yesu na kanisa la hapo awali. Anaonyesha jinsi ufalme wa Mungu ulivyokuja duniani kama ulivyo mbinguni kupitia maisha ya Yesu, kifo chake na ufufuo wake, na kupitia ujio wa Roho wake kulitia kanisa nguvu ili liweze kushuhudia kutoka Yerusalemu hadi mwisho wa nchi. Na kama Luka alivyosimulia simulizi hii, ametupatia mifano mingi ya jinsi uaminifu kwa Mfalme Yesu unavyoonekana. Unaonekana kama kushiriki habari njema ya Mfalme Yesu aliyefufuka kwa maneno na kwa matendo. Unaonekana kama kujenga jamii za Yesu zenye watu mbalimbali, ambapo watu wa kila aina wanakusanyika pamoja, mahali ambapo wanatendewa kwa usawa na wanamtii Mfalme Yesu na wanafuata mafundisho yake. Na haya yote yanafanywa kwa kutumainia nguvu na mwongozo wa Roho kuongoza njia zako. Basi hayo ndiyo yanayozungumziwa katika kitabu cha Matendo.